Ndugu wanahabari, shauri la rufaa lililokuwa limeletwa na mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na Esther Matiko limetolewa hukumu hatimaye, na kama mlivyosikia limetupiliwa mbali na mahakama. Yamesikitishwa na tabia ya mkurugenzi wa mashtaka kuweka mapingamizi ambayo kimsingi hana maana yote, na wamerejea kwenye kesi mashuhuri Afrika Mashariki ya Mukisa Biscuits kwamba mapingamizi haya yanachelewesha muda, yanaleta gharama na majonzi yasiyokuwa na sababu. Hatimaye mahakama ameamua vile vile, licha ya kutupilia mbali rufaa ile, kwamba faili hilo lirudishwe mara moja Mahakama Kuu kwa kuendelea kusikiliza rufaa yetu. Kwa hiyo mimi na jopo la mawakili wangu tumeamua tutaandika barua leo kwa jaji kiongozi kueleza kwamba shauri hili liko kule kwa hati ya dharura. Tunaomba liendelee hivyo kwa hati ya dharura kwa sababu Mheshimiwa Mbowe na Esther wameshakaa takriban miezi 3 ndani na siku 70 na siku 97, zaidi ya miezi 3, na haki ya msingi ya uhuru imekiukwa kwa mujibu wa katiba. Kwa tunaomba katika mazingira kama haya hii rufaa yetu ipangiwe mapema kusikilizwa, na tunaamini wiki ijayo haitamalizika, basi shauri hili litamalizika na Mheshimiwa Mbowe. Tunaamini hivyo, sisi mawakili wake tunaamini hivyo kwamba hatimaye haki sio tu itatendeka bali itaonekana imetendeka. Asanteni sana.
Ilipitia mwenendo ule wa ile shauri la rufaa ya wale watu wa State Attorneys kuja Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufaa, na imegundua kwamba mambo yote waliyopeleka Mahakama ya Rufaa hayana msingi wowote wa kisheria wala hayana msingi wowote wa haki. Badala yake ni kuchelewesha tu kutoa haki na kuchelewesha kuleta gharama kwenye upande wa pili. Kwa hiyo Mahakama Kuu, Mahakama ya Rufaa imeamua kutupilia mbali yale mapingamizi yote na kuamuru kwamba rufaa ile Mahakama Kuu irudishwe pale ikasikilizwe, alafu majibu yatoke pale kwa kufuata na mujibu wa sheria. Basi ndio alichoamua hicho, na imetoa warning kwa wale mawakili wa serikali kutokutumia sheria kubabaisha watu. Maanake vifungu vyote alivyooda pale, kifungu kwa kifungu, havina msingi hata kidogo, vyote havina msingi. Ameleta kesi ambazo hazifanani na ile kesi yetu pale. Kwa hiyo kwa ujumla rufaa imetupwa, na ile rufaa ya Mahakama Kuu inaombwa ikasikilizwe kama ilipofikia pale, maanake ilikuwa imeshafika mahala kwamba rufaa isikilizwe, na vifungu vyao vyote vya mapingamizi pale pia vilikataliwa. Kwa hiyo rufaa isikilizwe, ndio kilichoamuliwa pale.
Na nyinyi sasa, kama wewe mwenyewe kama mwanasiasa mkongwe kutoka katika upande wa upinzani, ili umelichukuliaje wewe na kama mwanasheria pia?
Mimi nachukulia kwamba ni wajibu wa mwanasheria kuelewa tangu mwanzo kwamba hichi kitu anachopeleka kina mashiko yoyote mbele ya sheria, sio tu kupeleka pale, kwa sababu jaji wa Mahakama Kuu alishindwa kumkatalia kwa sababu yule alikwishaamua kwamba mimi ninapeleka rufaa huko.